Aweze kusemezana nasi kupitia mtumishi wake na ili aweze kutupea ambacho Mungu ametuandalia. Nani pamoja nasi tunamkaribisha? Mnamkaribisha kweli? Mi sioni. Maana kama ni rais angekuwa hapa, Rais Ruto. Nani pamoja nami tunamkaribisha Ruto? Hey, mimi. Lakini katika neno la Mungu tunasema ni mimi, mkono iko hivi. Nani pamoja nasi tunamkaribisha mtumishi wa Mungu? Na tumwambie karibu atunenee ya mbingu. Karibu mtumishi.
Asante. So, happy Sabbath. Happy day.
Kabisa.
Ni wakati mwingine njema ambayo Mungu ameona heri tuwe hai sisi wote na ameonelea ni vyema ili tuweze kukusanyika hata kwa ajili ya kusemezana naye. Anapoongea katika kitabu na kile cha Isaya 1:18 anasema kwamba njooni nyote, kwamba tukuje tukafikiria pamoja. Kiingereza anasema come let's reason together. Hata ingawa dhambi zetu zimekuwa ni nyingi sana, anasema njooni tu penye mko. Aliyenitangulia akasema kwamba amekariri kitabu cha Mathayo 11:28. Yesu anasema njooni nyote ambayo mmelemewa na dhambi na nitawapa pumziko. Kabla sijaendelea sana, ningependa tu kuomba tu kidogo alafu tuweze kuendelea, manake naomba sana Mungu anitie nguvu ile pia anipe maneno ambayo nitasemezana naye. So naomba na kushukuru sana Mungu hata kwa wakati huu. Asante kwa vipindi vingine ambavyo vimeendelea. Hata ninaposemezana na wana wako, mimi ni mwenye dhambi mdhaifu, nitumie tu kama chombo ili jina lako likaweze kutukuzwa hata milele. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Napenda sana jinsi mtumishi Collins alivyofundisha asubuhi, na ni kwamba nilipokuwa nikipitia Biblia yangu na roho ya unabii, nikana kwamba pia naye alikuwa anapitia yale yale ambayo nilikuwa nayapitia. Sasa bila kupoteza muda, nitaanza kwa kusema kuwa tulipokuja juma lililopita, tukaenda kuna kanisa lingine tulikuwa huko kitambo, sikujua kumbe watu walihama huko. Sasa tukawa tumechanganyikiwa kabisa. Sasa nikamuuliza rafiki yangu, ai kwangi huko bana, niaje hakuna watu na masaa inakuwa imeenda sana. Tukapata mmoja mwenye alikuwa hapa anakuwa anajaribu kupanga viti pia. Nikamuuliza, alikuwa amekaa tu kwa miaka zimeenda. Nikamuita tu mzee wa kanisa, nikamwambia mzee wa kanisa, sijawahi kuona huko, imekuwaje? Akaniambia nimekuwa nikikuchanga kanisa. Nikamwambia sione watu wenye tumekuwa tukishiriki nao. Sasa nilikuwa na refer, nilikuwa namwambia watu kama Simon anamjuanga kinywa. Anamwambia sijai kuona namjua kinywa. Ananiambia walienda ile side nyingine. Sasa mimi nacheka hapo. Walihama na hii ni kanisa. Okay. Nikashangaa sana, nikachapwa na kutoa kali sana. Naposema hivyo nataka nikupeleka katika kitabu cha inaitwa 1SM page 122 paragraph 1, paragraph 2 na maybe paragraph 3. Anasema, are we hoping to see the world church revive? Ya kwamba tunangoja kila mtu kwa kanisa awe amebadilika na kumfuata Yesu. That time will never come. Hiyo wakati haiwezi fika. Ya kwamba iwapo tunangoja kila mtu areform, kama ni kwa nguo kama dress, kila mtu avalie vizuri, ha? Kila mtu anyoe vizuri, kila mtu akule vizuri. Anasema hiyo wakati haitaifika. Anaendelea kusema there are persons in the church who are not converted, ya kwamba kuna watu wenye wako kanisa ambao hawajakuwa converted and who will not unite in earnest prevailing prayer. We must enter upon the work individually, ya kwamba lazima tufanye kazi individually. Unafanya kazi kivyako. Sio kama hiyo imeeleweka, imeingia ama ya kwamba tusingoje wengine. Kitabu kingine nasema compelling force, tusingoje kitu inatusukuma tufanye kazi, tujitolee. Anaendelea kusema we must pray more and talk less.
Tuweze kuomba zaidi na kuongea chache. Sijui ni mara ngapi nimesikia watu waking'ang'ania nafasi za kanisa ya kwamba mimi nimekaa sana kwa hii kanisa, so ninafaa kuwa mzee wa kanisa, na nilipewa hadithi, na si hadithi, ni kisa ambayo ilifanyika kwa Kisii tulipokuwa mission ya mwaka uliopita. Akaniambia watu waliweza kupigana, wengine akapewa majeraha kwa kupigania hiyo makanisa, hiyo vyeo. Anaendelea kusema iniquity abounds and the people must be taught not to be satisfied with the form of godliness without the spirit. Acha nisome paragraph 3 nikisonga mbio. Hata sijui hivyo nataka tumalize saa ngapi sasa? Sasa ni saa 7. Hata nimesahau kuwauliza saa. Nisije nikawakalisha sana. Niliwahi fahamishwa kwamba kwingine ukiwa umekaa umehubiri sana, watu wenye wanakuanga huko nyuma sana sana, unaona. Sasa sijui sasa itakuwaje, naoneleaje? Sasa ni saa 7 ndio naanza. Njoo tufikirie pamoja. Mtumishi, nimaliza saa ngapi? Kinywa. Nilikuwa nimefahamishwa kwamba nichukue dakika 40. Tuko sawa na hiyo? Ni sawa. Nitajaribu kwenda hivyo hivyo. Sasa anaendelea kusema we have far more to fear from within than from without. Hii inathibitisha kwa Mathayo 10:36. Mtu anaweza kutusomea hiyo ya kwamba kuna mengi ambayo yanazuia kazi ya Mungu ambayo iko ndani ya kanisa hata kuliko yenye iko ndani iko nje ya kanisa. Ndiyo anathibitisha hapa, anasema the hindrance to strength and success are far greater from the church itself than from the world. Ukiwa unataka kujua nani anazuia kazi za Mungu zisiendelee kwa kanisa, usiangalie huko nje, sijui wa Katoliki, sijui wa Pentecost, angalia ndani ya kanisa. Angalia ndani ya kanisa. Acha nisome kitabu kingine anaita 2SM page 385. 2SM page 385. 2SM page 385. Sijui nani amefika huko. Nani ameweza kufika huko akaweza kunisomea. 285 paragraph 2 anasemaje? 2SM anathibitisha hilo jambo tu vile vile ya kwamba itafika wakati ambapo kutakuwa na hiyo utengano kwa kanisa. Na atasema kuna wenye watakuwa on the right side, kuna wenye watakuwa wanafanya kitu ambacho kinahitajika kufanywa, wengine watakuwa wanafanya tu mambo yao ambavyo tumekuwa tumeelezwa kwa wakati huu. Sasa nataka nimalizie quote alafu niende sasa kwa somo letu ya leo. Tunaposoma The Great Controversy, I believe page 45 paragraph 3, nikaweza hata kuielewa zaidi. Mtumishi alikuwa ananieleza hapo awali lakini hatukuwa tunapatana naye. Ndipo sasa naanza kuielewa kidogo kidogo ama kwa undani. Anasema kwamba we should not compromise the truth. Hata kama ni vita, hatuwezi compromise hiyo truth. Na Waswahili wasema kwamba chanda chema huvikwa pete. Sasa maanake mmejitenga hivyo, nyinyi ni vyanda chema, mnastahili kuvikwa pete na msije mkatia maji. Sasa kitabu ambacho tumesomewa leo na aliyekuwa anaongoza ni kwamba alisoma kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 1 verse 26. Akasema kwamba na Yesu akasema tuumbe mwanadamu kwa sura yetu. Tuko sawa? Alikuwa anamwambia nani? Huyu Mungu alikuwa anamwambia nani? Swali nzuri sana. Mtu anipeleke The Story of Redemption page 20 paragraph 2. Mungu anaposema tumuumbe mwanadamu, Mtumishi alipokuwa akiongea pia alikuwa anajaribu kueleza uungu wa Yesu ambalo limekuwa tatizo kwa wengi sana. Sasa hapo ndio nitaongelea. So mada yetu ya leo ni mwana wa Mungu. Mada yetu ya leo ama ya sahi ni mwana wa Mungu. Naelewa kuna Mungu Baba, kuna mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, na kuna Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Yesu na ni Roho wa Baba. Sasa sitaongelea kuhusu Baba leo ama Roho, nitaongelea kuhusu mwana. Tuko sawa? Iwapo utakuwa na swali, una nakili tu baada ya chamcha, unaweza ukaniuliza mbona ukasema hii inayo iko kwa Biblia, niko sawa kuijibu. Petero anasema kwamba tuwe tayari kuitetea imani yetu. Mwenye amefika huko Theory of Redemption paragraph chapter 20 paragraph 1, page 20 paragraph 1 anasema
Nasema hivi, paragraph 1.
nakaa kupendeza lakini mko slow kidogo, nimewasamehe.
The Father and the Son, the Son, the Son, wawili,
The Father and the Father and hao ni wangapi?
Wawili.
Wawili.
engaged in the mighty, wondrous work they had completed of creating the world that come forth from the hands of the Creator, exceedingly beautiful.
Aha. Aha. Sasa tunasema ni Mungu aliumba kila kitu kupitia Yesu Kristo. Tukaambiwa the Father and the Son, the Father the God, na kuna mwanawe ambaye tuliona alizaliwa. Tulisoma Yohana wa kwanza 17:18. Tuko sawa na hapo? Tukasoma pia hiyo Yohana bado tukaona ilikuwa 5, tukaona kwamba Yesu ni mzaliwa. Sasa acha niwapee hii mfano katika kitu ambacho ilikuwa inaitwa Transfiguration, sijui mnaita aje kwa Kiswahili, ambapo Yesu alikuwa amepanda kwa mlima akaenda na wanafunzi wake watatu. Hiyo kisa iko kwa kitabu cha Mathayo 1, kitabu cha Mathayo 17 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 17. Sasa Petero alikuwa mmoja wapo. Sasa Yesu alipokuwa huko mlimani, ikatokea kwamba alipokuwa akiendelea kuomba ni kwamba ile glory ikatoka. Pia wanafunzi walikuwa wanaomba, lakini sasa wakachoka. Walichoka kwa maana walipokuwa wakiendelea kuomba. Sasa katika hiyo saa walipokuwa waliamshwa na hiyo inaitwa the glory, waliona kumewaka sana. Sasa wakaona Elijah, wakaona Moses, wakaona nani mwingine?
Yes.
Yes. Wakamwona Yesu. Petro akasema tuwajengee hekalu yako moja, yako ya Musa, yako ya nani? Elijah. Tuko sawa? Kulikuwa na Mungu Baba. Maana alisema nini? This is my son, in whom I am well pleased. Listen to him. Hiyo sauti ilitoka wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Tuko sawa?
Mm.
Sasa Mungu amekiri ya kwamba Yesu ni mwana wake. Tuko sawa?
Mm.
Sasa hicho kisa ama hiyo kisa ilikuwa inamaanisha kwamba tutakapokuwa mbinguni kutakuwa na Yesu ambaye ni mwana wa Mungu kwa kusaliwa. Kutakuwa na Moses na Elijah ambao ni wana wa Mungu kwa kuokolewa. Kutakuwa na Mungu Baba, maanake aliongea hapo. Pia kulikuwa na malaika ambao hawangeonekana. So ndio watu watakuwa mbinguni. Elijah akisimamia wale ambao wa 144,000 watachukuliwa mbinguni bila kuona nini?
Kuonja mauti.
Bila kuona kifo. Naye Moses alikuwa anasimamia wale ambao watakufa lakini watafufuliwa Yesu anaporudi mara ya pili. Tuko sawa na hapo?
Mm.
Sasa hicho kisa ni kwamba Mungu Baba amekiri Yesu ni mwana wake. Tuko sawa?
Mm.
Peleka kitabu cha Mathayo. Mathayo mlango wa 3, tunaweza anza sura ya 11 hadi 17. Hata tu nikaeleze kisa tusije tukasoma, unaweza nukuu, ukipata sivyo utaniuliza wakati wa baada ya kula chamcha.
Ya kwamba hapa Yesu anabatizwa. Yesu anabatizwa. Anataka mtu anionee mahali nasema akatoka ndani ya maji. Hapo ndio tutasoma peke yake. Lakini sasa tunapoenda 17 anasema kwamba sauti ikasikika akisema, this is my son. This is my son. Alipokuwa katika akibatizwa, kuna yule dove ama yule ndege ambaye alikuja akakuja kwa bega lake, ambayo ilikuwa inaashiria Roho Mtakatifu, ambayo tulisoma ya kwamba alikuwa anointed, alitakaswa in the year 27 AD. Hapo ndio Yesu alibatizwa, si ndio? Hiyo ndio hesabu ambayo ilitutatiza wiki iliyopita kidogo hapa na pale. Sasa ni kwamba ilikuwa Roho Mtakatifu alitakaswa nayo. Kwa sawa? Na Yesu na Mungu anakiri kwamba kwa verse 17. Nataka nisomee tu hapo, alafu turudi verse 16. 17 anasema aje?
17 inasema, natazama sauti kutoka mbinguni ikisema,
Natazama sauti kutoka wapi?
Mbinguni.
Ikasema,
huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
hiyo ni mwanangu Ninayependezwa naye. Huyu ni mwanangu ninayependezwa naye. Hivyo hivyo mtu anapozaliwa mara ya pili na akabatizwa kujipeana kikamilifu kwa Yesu, hivyo hivyo ndio Mungu anasema huyu ni mwanangu ninapendezwa naye.
Amen.
Sijui kama umepitia hicho, lakini kama bado unaweza panga kubatizwa pia, manake ni nzuri. Sasa nataka nisomee verse 16 sasa, hapo ndio kuna nini mambo kidogo.
16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Naye Yesu alipomaliza kubatizwa
akapanda kutoka majini.
akapanda kutoka wapi?
Majini.
Nataka tusimame hapo kidogo. Alipanda kutoka wapi?
Majini.
Asante sana. Sasa Wakatoliki ni kwamba wanamwagia kutumia nini?
Kikombe ama jagi.
Kikombe. Wanamwagia kutumia nini? Kikombe, si ndio? Nitarudi hapo tu sahihi kuonyesha hiyo kikombe kipi ambayo inatumika kumwagiwa. Sasa John the Baptist ama Yohana Mbatizaji alipokuwa amemwona Yesu akasema, behold the Lamb of God which taketh away the sin of the world. Mwana wa Mungu ambaye amubeba dhambi ya ulimwengu. Yesu baadaye anapokuwa akiwa kabla hajakufa akasema it is finished, yote yamekamilika. Ya kwamba yale ambayo alikuwa amekuja kufanya katika ulimwengu huu ni kwamba yote alikuwa ameyakamilisha. Akasema it is finished. Sasa nimesema kwamba Wakatoliki wanamwagia nini na kikombe kwa kubatiza, si ndio? Lakini Yesu tunaona alitoka kwa, tuko sawa?
Maji.
Nipeleke sasa Ufunuo mlango wa 17 mstari wa 4 na kuonyesha ile kikombe kipi na ni nini kinamwagiwa. Kumbuka kwamba inamwagiwa kwa kichwa. Na mbona kwa kichwa? Nipeleke huko
Ufunuo 17:4.
17:4.
Na mwanamke yule aliyekuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Sasa mwanamke inasimamia kanisa, manake hii ni unabii. Sasa tunaposoma mlango wa pili, nataka tu ni paraphrase kwamba tunaposoma hiyo Ufunuo 1 anasema haya mambo ambayo yameandikwa hapa si vile yako. Ukiona mwanamke haimaanishi mwanamke, ukiona mnyama haimaanishi ni mnyama. So ina maana yake. Tuko sawa? Endelea kusoma. Sasa mwanamke ni kanisa, na huyu ni mwanamke chafu ama ni mwanamke hasi. So ni kanisa ya Kikatoliki. Bila kuomba msamaha kwa hilo. Endelea.
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na amepambwa kwa dhahabu na kito chake cha thamani na lulu.
Aha. Amepambwa kwa dhahabu. Aha.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake,
Alikuwa na nini?
Kikombe.
kikombe cha dhahabu,
Na Wakatoliki wanatumia nini kumwagia wanapobatiza?
Kikombe.
kikombe
Endelea.
kilichojawa na
Kilichojawa na nini?
machukizo na machafu ya usherati wake.
Machukizo. Asante sana. Hata unaweza kuona hapa ya kwamba Wakatoliki wanapobatiza wanatumia kikombe cha uchukizo. Anatumia kikombe cha uchukizo. Yesu akakiri ya kwamba, Mungu akakiri ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Je, Napenda somo ambalo mtumishi Collins alisoma. Kulikuwa na wale wenye walikuwa wameshikwa na mashetani ama demons. Yesu akakuja akafanya nini? Akawatoa, si ndio? Tukasoma Yohana 5 ambapo nataka twende. Sasa pia mashetani wanakiri ya kwamba Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Ni nani?
Mwana wa Mungu.
Hata niwasomee, twende huko tu bado 5:18. Nataka mtu anisomee 5:18 niwaonyeshe kitu hapa kidogo tu. Desire of Ages page 770 paragraph 4. Niwaonyeshe kakitu tu. DA 77 paragraph 4. Mtu mwenye amefika huko aweze kusomea kwa haraka haraka.
Desire of Ages 70,
Page 7 770 paragraph 2 paragraph 4.
paragraph 2, paragraph 4.
Sasa nataka nisomewe hii ya kwanza ya nini ili tuweze kuiendelea. John chapter 5 verse 18. Hiyo ndio somo.
John chapter 5 verse 18.
Na
Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua,
sasa hapa Yesu anakuwa amemponya. Aha, sasa Wayahudi wanataka kumuua Yesu. Mbona?
kwa kuwa hakuivunja Sabato tu,
Sasa kwa Wayahudi Yesu amevunja Sabato, kwa Wayahudi, si kwa Papa. Aha.
bali pamoja na hayo alimuita Mungu Baba yake.
Alimuita Mungu nani?
Baba yake.
Baba yake.
Alimuita Mungu nani?
Baba yake.
Baba yake.
So alikuwa anasema mimi ni mwana wa Mimi ni mwana wa Mungu.
Wa Mungu.
Tuko sawa? Asante sana. Huyo ni Yesu anakiri. Huyo ni Yesu anakiri. Sasa kuna kisa ambacho nataka ni tusome hapa ya kwamba tunakumbuka Yesu akisema imeisha, it is finished. Tuko sawa? Imefanya nini?
Imekwisha.
Imekwisha. Kabla hajasema hilo kulikuwa na earthquake, hiyo tetemeko la ardhi, kulikuwa na giza, kulikuwa na nini nyingine?
Kati kukatika.
Kulikuwa na ile curtain ilikatika, aha. Kulikuwa na nini nyingine? Kulikuwa na nini nyingine? Tuko pamoja? Ama mnalala mkiwa na macho ikinyona? Eh? Msije mkaweke masikio yenu kwa mfuko tafadhali. Sasa anasema hivi at this part, kwa kuzaliwa sasa kwa Yesu, ile star inaitwaje?
Nyota.
Nyota, ile nyota ikatambua Yesu na ikawaongoza wale the wise men kwa nani? Kwa Yesu. Tuko sawa? Yesu anapokuwa na wanafunzi wake kwa the sea, kwa bahari, kulikuwa na hiyo tetemeko, wanafunzi wakastuka stuka. Pia Yesu akafanya nini? Akasimamisha. Pia mto ilirealize ama ilitambua kwamba huyu ni Yesu ama huyu ni mwana wa Mungu. Sasa anaendelea kusema magonjwa pia na hata kifo, alipokuwa amemfufua Lazarus, ilitambua kwamba huyu ni Yesu mwana wa Mungu. Hata hizo rocks inaitwa mawe, ilitambua kwamba huyu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Na alipokuwa amelia kwa sauti kuu, zikapasuka hizo rocks. Pia jua ingeweza kuvumilia, ikafunga, ikakuwa giza. Ile giza ambayo ilikuwa inasemekana ilikuwa giza ambayo haijaweza kuitokea. Lakini hiyo kitabu bado inaendelea kusema ile giza ambayo ilikuwa sasa kwa ndani ya mioyo yao ilikuwa inashinda ile giza ambayo ilikuwa inaonekana. Sio kama unaielewa hiyo. Sasa nasema the inanimate nature, vitu ambavyo haviishi kama magonjwa, kama kifo, kama jua, kama nyota, ziliweza kumtambua Yesu. And had borne witness to his divinity, na wakatambua yenyewe huyu ni mwana wa Mungu. Anasema but the priest and the rulers, the priest and the wazee wa kanisa hawangeweza kuitambua hiyo.
Rulers.
Hiyo ndio inafanyika sasa kwa sasa. Kama tungesoma ile tu page 85 paragraph 2, anasema kwamba there should be a distinction between us and those who keep the idol Sabbath. Ya kwamba kunafaa kuwa na hiyo distinction ya kwamba mimi ni MSDA, huyu si MSDA. Jinsi ninavyovalia, jinsi ninavyokula.
Lakini hili lilinishangaza sana tulipokuwa katika kanisa cha Central Nyeri. Pastor akasimama akasema kwamba sisi na wale ambao wanaabudu siku ya Jumapili hakuna tofauti. Nikawa nimeshangaa sana, hakuna tofauti. Mbona tusihudhurie sasa kanisa moja? Hiyo ni kukana Yesu. Na inaweza kuwa hatujasema hivyo, lakini kwa matendo yetu, kwa kukula jinsi tumekatazwa, tunamkana Yesu mwana wa Mungu. Na kwamba ile giza ambayo kwa mioyo yetu inashinda ile ambayo ilikuwa kwa the cross. Napenda sana roho ya nabii inasema kwamba the cross, naona the cross tunaongelea hiyo msalaba. That will be the sons and the songs for all ages. Hiyo ndio itakuwa sasa somo yetu kwa for eternity ama milele na milele. Milele na milele. Kuna kitabu ambacho ningedhani tungesoma lakini ni muda. Sasa tumesoma Yohana 5:18, Yesu akakiri. Nataka sasa niwaonyeshe pia mashetani wanakiri ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kitabu ni kile cha Mathayo 8, Mathayo 8:33. Na kwamba iwapo tunakiri tu kwa mdomo. Unaposoma Mathayo 15 8 na 9 anasema hao watu wananikiri tu kwa mdomo, lakini kwa mioyo yao wako wapi? Wako mbali sana. Sijui kama imefika wakati ambayo ukajihisi ya kwamba umekiri mwana wa Mungu kwa matendo ambayo ulifanya. Tulipokuwa tunasoma wiki iliyopita katika kitabu cha Great Controversy page 505 paragraph 1 na paragraph 2 anasema tulikuwa tunajadili Genesis 3:15, akasema kwamba and I will put enmity between thee and the woman, ya kwamba nitaweka hiyo adui kati yako na huyo mwanamke. Tukasema hiyo uadui haikuanga kabisa, si eti ilikuwa kidogo. Shetani na mwanadamu walikuwa wamekubaliana hii sheria ya Mungu haifai, lakini tunaambiwa God interpose. Yesu akaingilia kati. Yesu akafanya nini?
Akaingilia.
Akaingilia kati. Hakuna kitu tungefanya. Na alipokuwa ameingilia kati, akasema kwa msalaba imeisha. Sasa yale ambayo tunahitaji tu ni kujipeana kikamilifu kwa Yesu. Kitabu ni Mathayo 8:33.
8 verse 20, verse 28 kushuka.
Verse 28 kushuka. Sasa nilikuwa nataka hiyo 33 specific ndio nini?
No, verse 29.
Ha?
29.
29 sawa. Sawa. Ha? Nasema Matthew chapter 8
Chapter 8 from verse 20 na 29.
28. Aha, nisome.
Matthew 8 verses 23, 28.
20.
Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakalia mno, hata mtu asiweze kupitia njia ile.
Aha.
Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu?
Aha, tuna nini nawe? Hao ni mashetani wanakiri. Tuna nini nawe? Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Sasa shetani pia ambaye amewadanganya wanadamu ya kwamba Mungu Yesu si mwana wa Mungu, yeye anakiri mwenyewe. Sio kama tunaielewa hiyo. Anakiri ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Kwa sawa? Nilikuwa nime confuse na John 10:33 nilipokuwa nikisema 33. Huko pia tunaona Yesu anakiri ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Asante sana kwa hiyo. Tunaweza kuwa sasa nimesema kujitenga na kanisa hasi ama ambayo lisilomfuata Yesu, hiyo ni hatua moja. Lakini je, tumejipeana kikamilifu kwa Yesu? Yesu anapomuuliza Petero na wanafunzi wengine anamwambia watu wanasema mimi mwana wa Adam ni nani? Mathayo 16:13. Mimi sasa nilikuwa nadhani Matthew au wanafunzi walipewa leakage hapa. Nilipokuwa nikisoma nilikuwa makini sana.
Unajua Yesu aliwaambia mimi, au watu wanasema mimi mwana wa Adam ni nani? Whom do people say I am the son of man? I am the son of man. Sasa Peter hakujibu you are the son of man. Changerudia hiyo nini kama alipewa nini? Kama alipewa chipu hapo. Anaposema, anasema kwa 16, you are the son of God. You are the son of the living God. Sasa Petero anakiri ile ambayo wanafunzi wa Yesu wote ambao wataishi duniani inafaa wakiri ili wapate uzima wa milele.
Amen.
Nikimalizia, umemwendea Yesu kusafishwa kwa damu ya kondoo. Tunaambiwa kwamba salvation is a process, si siku moja, si siku mbili, si mwezi moja, inaweza kuwa hata si mwaka moja. It is a lifetime process. Inaweza kuwa umemwagiwa na ile kikombe ya Kikatoliki, mafunzo ya machukizo. Mwende Yesu kusafishwa kwa damu yake. Kitabu ni cha Mathayo 16, bado tunakuwa tunasoma sana 16, 18, ambapo tunaambiwa kwamba Petero aliambia wewe ni jiwe, ambayo tunajua hiyo jiwe ni Yesu Kristo. Sasa nataka nione kitu kimoja tu, manake dakika zangu zimenipa kisogo. 16 verse 19. Nataka tuendelee kwa 19. Anasema aje kwa Kiswahili?
Mathayo 16 mstari wake ni wa 19.
16 19.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Atapewa nini?
Funguo za ufalme wa mbinguni.
Sasa wale wenye wanakiri Yesu ni mwana wa Mungu. Maanake Petero alikuwa amekiri kwamba Yesu ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu,
Sasa Mungu Yesu anamwambia acha nitakupea kifunguo ya.
za ufalme wa mbinguni.
Sasa nataka tuone kifunguo, alafu ni kwa maisha yetu, kama ni kwa masomo, unaweka tu hiyo kifunguo na nitakuonyesha hiyo kifunguo ni gani. Tumalizane na somo letu ya mchana. Sasa atapewa kifunguo, endelea.
Na lolote utakalolifungua duniani,
Na lolote ambalo atafungua, anasema lolote. Sasa tukiwa tumeona hii kifunguo ni gani? Lolote ambalo tutakuwa tunafungua huko duniani, kama ni kwa biashara, kama ni kwa masomo, kama ni kwa familia, kama ni kwa chakula, tukifungua huko duniani itakuwa imefanyika nini huko mbinguni?
Imefunguliwa.
Asante sana, endelea.
Na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefunguliwa.
Aha. Aha. Ah.
Imefungwa.
Ambalo tukifunga duniani inafungwa mbinguni. Tukifungua duniani inafanyika nini?
Inafunguliwa mbinguni.
Inafunguliwa mbinguni. Sasa ni kwamba wale ambao pia wanatumia wananywa katika kila kikombe wanasema kwamba Yesu ama Petero alikuwa mwamba, ambao walikosea vibaya sana kwa hilo. Tunaendelea tu kuwaombea Mungu akawajalia rehema yake, manake pia nasi hakuna kitu ambacho tulifanya tukaweza kufunuliwa, sivyo? Asante sana. Sasa tunataka kuona hii kifungu ni gani? Tuko sawa? Kitabu ni cha Mathayo tu bado 23:13. Matthew 28 verse 13.
Matthew 23 verse 13. Ole wenu waandishi wa Mafarisayo,
Sasa anasema ole wenu waandishi wa oh unto you the Pharisees. Oh unto you the Pharisees. Aha, endelea.
wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni.
Wanafiki wanafanya nini?
Wanawafungia,
Sasa wako na kifungu ya kufanya nini?
Kuwafungia.
wafungia.
Kuwafungia. Sasa inamaanisha tutakuja kuona hawana ile kifungu ya kufungua, wanafunga tu, wanapata mali imefunguliwa, wanafunga. Wanapata mali inapatishwa hivi, wanafunga hiyo. Wanapata mali Yesu anakuwa ameelezwa, anaingiza Mungu mwingine. Tuko sawa? Wanapata mali kanisa si ya Mungu, wanasema ni hiyo. Unaona venye wanafunga the kingdom of God? Tuko sawa? Aha, endelea. Ni ile kikombe tu bado iko huko.
Ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuwaachi waingie.
Hawaingii. Sasa ni kama makondakta, twende twende, mkiingia mnakaa tu hapo sasa wote, maana yake amewafungulia, mkaingia ndani, mkafanya nini? Mkatulia tu. Naona? Mkatulia tu. Hata mtumishi Collins alipokuwa anafunza kuhusu LGBTQ ni kwamba inaendelea hata kwa nini? Kwa universities. Nilikuwa nawafunza wanafunzi wangu tukiwa teaching practice. Siku hizi wanaita changes in the family, trends in the family, ya kwamba ile mabadiliko sasa ambayo imekuja kwa familia. So wanaweka cohabiting, hiyo ni fornication. Wanaweka kuna mwanaume mmoja na kuna mwanaume mwingine, alafu kuna mtoto wamemweka hapo. Sasa unashangaa mtoto amekuja aje? Unaona? Sasa ni kwamba shetani akishakufungia huko, anapokuwa anasema kwa Isaiah 14:17, akisha kufungua huko akufunguli. So wewe uliza sasa, huyu ni mama, huyu ni mama, na huyu mtoto ametoka wapi? Unaiona? Twende katika kitabu cha Luka. Inasema, inaeleza sasa uzuri pia ya Biblia si kama Quran, ni kama kwamba John anaweza muona Isaiah alisema nini, naye Moses, Paulo anaweza Moses akasema nini. Tuko sawa? Sasa hii ni kisa ile ile, lakini sasa ni Luka ambayo anaeleza. Luke chapter 11 verse 52. Luke chapter 11 verse 52.
Luke 11:52.
Sasa kumbuka ile kwa Mathayo 23:13, woe unto you the Pharisees, for you. Acha nisiparaphrase, anasema woe unto you the scribes and the Pharisees, hypocrites, for you shut up the kingdom. Wana nini? Wanafanya nini kingdom?
Wanafunzi.
Wanafunga. Tuko sawa? Endelea sasa 52 Luke.
Ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa.
Sasa ile key ama ile kifunguo ni kifunguo
Maarifa.
cha tunaposoma katika kitabu cha Yakobo, James 1:5, anasema kwamba, na pia 17 anasema yule mwenye anakosa maarifa amuulize nani?
Maarifa.
Mungu.
Maana yake yeye ndiye anapeana, si ndio?
Anapeana.
Anapofika verse 17 anasema every good and perfect gift
Cometh from above.
cometh from, kila kitu ambayo ni nzuri inatoka kwa nani?
Above. Kwa Baba.
Kwa Baba. Sasa huyu anasema you have taken away the key of knowledge. Ile sasa knowledge ambayo Mungu alikuwa amepea mwanadamu, ile enmity ambayo Yesu ama Mungu alikuwa amemweka kwa mwanadamu, that enmity ama ile uadui kati ya mwanadamu na shetani ndio walikuwa wanaiondoa. The key of knowledge, the key of
Knowledge.
knowledge, the key of knowledge ni neno la Mungu. Endelea hapo chini.
Wenyewe hamkuingia,
Ni ya mwingi.
na wale waliokuwa wakiingia mmewazuia.
Asante sana. Funga Biblia yako. Nisome kwa roho ya unabii nikifunga hivyo. Ile ambayo the Pharisees, wanasheria na the teachers of law, the scribes, ni kwamba walifunga. Ambapo mtu sasa akikusomea kila ambacho si Biblia, si roho ya unabii, sijui nayo imeandikwa na wanatheolojia gani, wamekutoa kwa nini? From the knowledge, the key of knowledge. Unaweza kuwa maybe na maswali utaweza kuuliza baadaye. Utaweza kuuliza baadaye. The book is Step to Christ, page 67. 67 paragraph 3. Step to Christ 67 paragraph 3. Kuna mambo tungesema, lakini kwamba inaweza kuwa mwana sasa kuna mahali ulikosea yenyewe. Hapa nayo nilimtenda rafiki yangu ama mwenzangu kosa. Yenyewe hapa nimetendea Mungu kosa. Ellen White anasema kwamba inaweza kuwa ujui uchache sasa kwa Mungu ama kwa Yesu, lakini anasema peana, ujipeane tu kikamilifu. The work of the Holy Spirit alipokuwa Yesu alipokuwa anamueleza Nicodemus akamwambia ni kama upepo, unaona tu ya miti zikisonga hivi ikienda hivi, lakini kusema hiyo upepo ama kuona hiyo huwezi sema. Hivyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Anasema the book is Step to Christ, page 67 paragraph 3, the child cannot by anxiety. Anakuwa hapa nini? John 15 verse 1 hadi yuko 5, ya kwamba and the vine and you are the branches, ya kwamba tunasema hii ni mti alafu iko na branch, si ndio? Sasa niweze kutoa hiyo matunda huko, lazima inakuwa imeattach to the nini? Kwa hiyo mti, si ndio? Ukikata haiwezi toa matunda, tuko sawa? The same thing ukiweka nini, tuseme seed ama tuseme ya beans ama ya mahindi, ukiweka kwa mchanga kama hakuna maji itamea. Ukiweka mahali kuna nini, kuna baridi mwingi sana, haitamea. Ndio maana yake naona pia jua ikiwaka sana Yesu fanya nini? Haiwezi mea, si ndio? Sasa hivyo hivyo ndio tuko kwa Yesu. Iwapo tuseme mwaka ujao ama wiki iliyopita ulikuwa kwa Yesu ndani, alafu ukaamua wenyewe, nimechoka, acha bado niende nikaiangalia kwa dunia, acha bado nikaonjeonje vitu za dunia. Si lazima ikuwe pombe, inaweza kuwa ulikula mingi kusidi. Sasa hii sheria ndio maana sitaki kuambia sana, ni kwamba imeandikwa kwa moyo yako. Unapokosea unajua umefanya nini?
Umekosea.
Umekosea. Sasa anasema the child cannot by anxiety or power of its own add to his stature. Mtoto akizaliwa hakuna kitu anafanya ndio grow, ya kula tu afanye nini? Aweze kumea. Sasa anasema anarefaa sasa mti inapomea. Anasema the plant ambayo sasa ni mtoto, anasema by receiving from its surrounding, anapokuwa ananyonya tuseme kwa mama yake, anaendelea tu kukua. Pia mama hawezi explain mbona mtoto ana nini, unaona? So ni maana yake tu anapata huko chakula, si ndio? Sasa anasema what is gift of nature to animals and to plants? Gifts ni nini? Ha?
Gift.
Zawadi. So hizo zawadi sasa venye tu iko hivyo kwa nature, manake tunapewa yenye tunaelewa, tuelezwe yenye hatujui. First the physical then the spiritual, si ndio?
The spiritual.
Anasema what these gifts are to animals and plants, such is to Christ to those who trust in him. Is the everlasting light and the sun and the shield. Anaendelea kusema you are just dependent upon Christ, ya kwamba tunamtegemea tu Yesu in order to live a holy life as the branch upon the parent stock. Hiyo ni 68 paragraph 3. Jinsi tu hiyo branch inategemea the main stock ili itoe matunda. Hivyo hivyo ndipo tunamtegemea Yesu Kristo. Inaweza kuwa kwamba umenywea katika ile kikombe ama umebatizwa katika ile kikombe ambayo Yesu hakubatizwa nayo, maanake Yesu alitoka kwa maji. Tukaona kuna mwanamke mwingine ambaye ni kanisa. Ni wakati huu sasa tumrejee Yesu, tusafishe kwa nini? Kwa damu ya kondoo. Je, wamwandaa Yesu kusafishwa kwa damu ya kondoo? Tusimame na huo wimbo tukimalizia. Narejelea kama kuna swali ama kuna mahali ambapo hukuelewa ama kitu nimenena kinyume na kifunguu, utauliza baada ya chamcha. Najua muda imeenda, poleni sana kwa kuwakalisha. Chorista, unaweza kuongoza. 117 Kiswahili.
Wamwendea Yesu kwa kusafiwa. Tuimbe. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa, kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake yatumwagiwa, waoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe sana, waoshwa kwa damu ya kondoo.
Kondoo. Japo kwa msulubi wa mavazi waoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe sana, waoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana harusi, uwe safi katika damu, yafae kwenda mbinguni mavazi yaoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe sana, waoshwa kwa damu ya kondoo. Yatupe aibu na takataka, uoshwe kwa damu ya kondoo. Huo ni kijito cha tiririka, uoshwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe sana, waoshwa kwa damu ya kondoo.
Ya kwamba tuoshe kwa damu ya kondoo. Yes, Mungu alipokuwa akizungumza katika kitabu cha Mwanzo akasema tuumbe mwanadamu kwa sura yetu. Lakini tunakuja kuona baadaye ya kwamba kuna ambao wamempoteza yule aliyeumbwa kwa sura ya Mungu, ambaye shetani ametumia wengi wanywe katika ile kikombe na wakapewa kifunguo ya kufunga lisilokuwa na kufungua, bali kifunguo ya kufungua ni kitabu hiki na roho ya unabii. Iwapo tumemkosea Yesu kwa pahali popote, nitawapa muda mchache, dakika 2 hivi, uweze ukatubu dhambi zako, ukanyenyekea tena kwa Yesu. Maanake anasema alikuja huko duniani kuokoa wenye dhambi, si watakatifu. Huyo mwenye dhambi ni wewe na mimi. Inaweza kuwa tumepanda ngazi kadhaa ama tuyuko sawa kwa ngazi ambayo tumepanda, ile ngazi ambayo Jacob aliona. Inaweza kuwa maybe wewe umepanda kidogo, yule mwingine amepanda hivi, lakini hiyo haimaanishi kwamba, haibadilishi kwamba sisi ni wenye dhambi. Tunahitaji Yesu leo hata kuliko jana. Tuweze tukanyenyekea kama unaweza, dakika 2 nakupa ili tuweze.